Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Enyi mulioamini, pindi munapokwenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, enyi mulioamini munapokwenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bainisheni, kuweni ni watu wa kutofautisha ni yupi adui, ni yupi anayefaa kuuliwa, ni yupi hafai kuuliwa. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina, wala msimwambie yeyote ambaye amewaambieni salamu na kuwasalimieni kwamba wewe si mu'mini. Tabtaghuna arada alhayati dunya, mkitafuta kwenye hilo maonesho ya dunia, maisha ya dunia. Fa inda Allahi maghanimu kathira, basi thawabu na ujra ulioko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Aya hii miongoni mwa sababu zilizoteremka kama alivyopokea Imamu Ahmad fi al-Musnad min hadith Ibn Abbas, ya kwamba mmoja katika watu wa kabila la Bani Sulaim alipita mbele ya masahaba ridwanullahi alaihim wakiwa katika viwanja vya vita au majangwa. Alikuwa anachunga mbuzi wake na wanyama wake. Sasa alipoona ya kwamba hili ni jeshi na limejihami, akawasalimia ili kutafuta amani na kuonesha kwamba yeye hana vita na hana uadui na mtu yoyote. Basi wale masahaba mmoja wao wakamuua huyu bwana na wakachukua wale wanyama ambao walikuwa wakiwachunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii kuwaambia kwamba enyi mlioamini, pindi mnapokwenda jihad na mnapokwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kuweni ni wenye kutofautisha baina ya adui na baina ya mtu anayefaa kuuliwa kwa haki na yule ambaye kwamba hafai kuuliwa. Kadhalika kuntum min qabl. Ushahidi ambao kwamba sisi tunataka kuzungumzia ni katika kipande hicho. Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum, hata nyinyi vile vile hamkuwa waumini, hamkuwa Waislamu, hamkuwa munao hii nuru ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokawapa neema hii. Na vile vile katika sababu nyingine ni ile iliyotokea katika vita, bwana mmoja aliposhikiwa upanga kutaka kuuliwa akatamka shahada. Sahaba inasemekana ni Usama, katika riwaya nyingine imekuja ni Miqdad, akamuua huyu bwana. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipoulizwa Usama au yule sahaba alipoulizwa kwa nini umemuua, akasema ya kwamba huyu alisilimu na kutamka shahada kwa sababu ya kuogopa upanga, sio kwamba alikuwa yuwataka Uislamu. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii kuwaambia kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum, nyinyi mulikuwa hivyo, hata nyinyi hali yenu mulikuwa ni kama hao, mulitemka shahada, mulimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mwenyezi Mungu kuwaletea uongofu na kuwaletea nuru ya Uislamu. Fatabayanu, basi kuweni ni watu wenye kubainisha. Ndugu zangu katika imani, hakika dini yetu ya Uislamu imejengewa juu ya hikma, na katika hikma ni kuwabeba watu tunaowalingania, watu tunaowaita katika khairi, kulingamana na nguvu za imani zao, kulingamana na nishati na ile morali walionayo katika taa, kulingamana na uwezo wao na ile taa ambayo tawalingania ndani yake.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kutekeleza maamrisho yake kwa kadri mnavyoweza. Kwa maana hiyo ni kwamba lazima tunapoongozana katika mambo ya khairi tuwe tunastahimiliana kwa zile hali ambazo tuko nazo. Wewe ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia nguvu katika imani, amekujalia nguvu katika taa, amekujalia quwwatun wa nishatun katika kutekeleza ibada, basi usiwe na jicho la dharau, usiwe na jicho la kumwangalia mwenzako kama kwamba huyu hafai, kama kwamba huyu hampendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kwamba huyu hataki kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuwe ni wenye kuhurumiana katika kuelekezana katika khairi, katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivi ndivyo tutaweza kushikana mikono kupelekana katika janna pale anapotaka Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ikiwa sisi kiongozi chetu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, atupokelea al-Imam al-Bukhari min hadithi Aisha radhiyallahu anha, asema Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha amarahum min al-a'mali ma yutiqun. Mtume alikuwa anapowahimiza maswahaba, anapowaamrisha maswahaba kufanya matendo mazuri na kuwahimiza katika taa na ibada, basi huwahimiza katika yale wanaoyaweza, huwapa moyo na kuwapa nguvu na kuwashajiisha katika ibada wanazoziweza, kwa sababu kama tunavyojua Mtume sallallahu alayhi wasallam nguvu yake katika ibada aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifanani na yoyote. Hata masahaba ridwanullahi alaihim walijaribu kutaka kwenda kudadisi ibada anayofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam na wao kumfikia, lakini walishindwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwapa pia mwongozo huo. Anas ambaye alikuwa ni katika wafanyikazi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakimtumika Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuelezea kwamba walikuja watu watatu katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka kuuliza ibada za Mtume. Walipoambiwa basi wakaona wao hawana wanachokifanya. Ikiwa hii ndiyo hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ibada, na huyu ameshateremshiwa katika Qur'ani, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk. Ashasamehewa, ashafutiwa madhambi yake na ibada yake ni hii. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisimama usiku hatta yatawarramu qadamah, mpaka miguu yake ikifura, akisimama kwenye raka moja akisoma takriban juzu 5 katika qiyamu, katika raka moja, kuanzia Suratul Baqara, Al-Imran, Suratul Nisa na Suratul Maida. Sasa masahaba walipokwenda wakaona hali hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada, wao wakajikatia shauri, ikiwa ni hivyo sisi tutaacha mambo yote ya kidunia, tutaanza kufanya ibada tu. Mmoja alisema mimi kuanzia leo sili tena, nitafunga siku zote. Na mwingine alisema kwamba mimi silali, nitasimama usiku mzima. Na mwingine aliona kwamba yeye linalomshughulisha na ibada ni wanawake, akasema mimi sitooa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaita kuambia mashallah, muna bidii katika taa, na hiyo ndiyo ucha Mungu, na hivyo ndio Mwenyezi Mungu anavyopenda, zidisheni kufanya ibada hizo, ongezeni kufunga, La, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabeba masahaba zake katika taa kwa kadri ya vile ambavyo wao wataweza kufanya, kwa sababu ukienda kufanya zaidi ya uwezo wako itakuwa ni taklifu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaita na kuambia kwamba ikiwa nyinyi mwataka kufanya hivyo, Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa nguvu zaidi. Lakini akawaambia kwamba inni asumu an-nahar au asumu yawman wa aftiru yawman, mimi siku moja nafunga na siku moja nala, nalala nusu ya usiku au thuluth ya usiku, na usiku unaobaki mimi nasimama qiyamul layl, na vile vile naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Akawaambia jibebeni kwa nafsi zenu kwa kadri ya mnavyoweza, gawanyeni. Nafsi yako ina haki, mke wako ana haki, mwili wako vile vile una haki. Hivi ndivyo ilivyokuwa mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwabeba maswahaba katika taa na ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaita watu katika khair na akiwahimiza katika taa kwa kadri ya vile wale wanadamu, na akiwaangalia wale Waislamu wataweza kuzitekeleza namna gani. Imepokelewa katika Sahihi Muslim, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asemekana kwamba alikuwa ni Arabi, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, araaita idha sallaitu as-salawat al-maktubat, waonaje ikiwa mimi nitashikamana na swala tano za faradhi peke yake, wasumtu Ramadhana, nikawa nitakuwa ni mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, wahalaltu alhalala wa haramtu alharam, mimi itakuwa ibada zangu ya Rasulullah, waonaje nikishikamana na yale ambayo ni ya faradhi tu, hayo ya sunna nitayaweka kando, mimi nitashikamana na ya faradhi, niswali swala zangu tano, nifunge Ramadhani. Katika riwaya nyingine imekuja pia aende haji, nitekeleze yale ambayo kwamba ni ya faradhi na ni yahalalishe ya halali katika yale ninayofaa kuyafanya, na ya haramu niepukane nayo. Adkhulul janna, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikifanya haya yatatosha mimi kuingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu lake likawa ni naam. Akamwambia ndiyo, ikiwa kweli utashikamana na haya ya faradhi, utashikamana na haya ya faradhi tu, basi itakutosheleza wewe mambo haya kukupeleka peponi. Lakini hapa twapata funzo ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa watu wawe ni wenye kubeba ibada na taa kwa kadri ya vile nafsi zao zinavyoweza, kwa sababu leo Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwambia ongeza na swala ya sunna, ongeza na saumu ya sunna, huyu bwana tayari katika yeye akili yake au katika uwezo wake ameona kwamba mimi haya ndiyo naweza kuyashikilia na haya yamtosha yeye ikiwa atashikamana nayo. Lakini ni uhakikisho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie kwamba je, haya mimi yatosha kunibakisha ni Muislamu, naweza kufikia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Mtume hilo akamhakikishia. Hili ni kuonyesha ya kwamba Muislamu ikiwa ataweza kushikamana na ibada zile ambazo kwamba ni za faradhi tu, basi huyu ni wali katika wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hafai kulaumiwa wala kukejeliwa wala kuangaliwa kwa jicho ambalo mtu atamuona kwamba huyu hana msimamo katika dini, hana msimamo katika taa, kwa sababu yeye ni swala tano tu au ni Ramadhani tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari ametupa mwongozo. Na katika hadithi nyingine ambayo kwamba ni hadithu al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, mwenye kunifanyia adui, mwenye kumfanyia uadui wali wangu, basi huyu ametangaza vita na mimi. Wali wake ni upi? Mwenyezi Mungu akambainisha katika hadithi yasema, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, mja wangu pale anapojikurubisha kwangu mimi kwa jambo, hakuna jambo ambalo atajikurubisha kwangu mimi ninalolipenda zaidi kuliko lile nililofaradhishia, ambalo ndilo hili huyu sahaba alikuja kuliuliza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kushikamana na ya faradhi.
Wewe ukiweza kushikamana na ibada hizi, basi tayari wewe ni wali katika auliyaullah azza wa jal. Na Sheikh Abdurrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri akasema, man adda faraid Allah, mwenye kutekeleza faradhi zile wajibati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamtana anil muharramat, na akaweza kujiepusha na kukaa mbali na yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa waliyun min awliyaillah, basi huu ni wali katika mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu, katika mambo ambayo yamedhihiri katika zama zetu za mwisho ni watu kuwakimbiza watu katika taa na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ambayo kwamba ni ghairi mubashir. Watu wanakimbiza watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taa, lakini kwa mlango wa nyuma, kwa sababu wanamuona yule aliyoonjwa na mtihani, aliyopatwa na mtihani wa kufanya baadhi ya maasi, basi huyu wanamuona kana kwamba huyu labda si Muislamu au hafai watu kukurubiana na yeye, au hawafai watu kama hawa kuishi na wao. Na katika hizo njia ambazo watu wengi leo wanawatenga Waislamu wenzao kwa sababu ya haya mambo ambayo kwamba labda wako nayo na katika zallati na maasi, ni mtu kumdharau alionjwa na mtihani, labda kashurbi sajair, mtu ambaye kwamba labda amepewa mtihani wa kuvuta sigara, wa sama'u almuziqa, na ni mtu wa kupenda kusikia nyimbo, wa aklu lghat, na vile vile wale wanaopenda kula marungi na mogoka, wa halqu lihya, na kunyoa ndevu, walifratu fi dunya, na mtu ambaye kwamba yeye hamu yake au mara nyingi utampata kwamba amelemea katika mambo ya shahawati za kidunia na machezo mingi, wa isbalu thawb, na vile vile kuvaa nguo ambao kwamba zinakuwa ni ndefu, ambapo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaume wanaambiwa wawe ni wenye kupunguza nguo. Sasa baadhi ya watu utawaona kwamba wao wameongoka, wamepata nuru ya uongofu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au Mwenyezi Mungu hakuwapa mtihani kama huu. Wanawaona wale ambao kwamba wanao mtihani kama huu kwa jicho la madharau na jicho la kuangalia kama kwamba hawa si ndugu zao wala si Waislamu. Utawapata kwamba watu kama hawa wanawatenga wengine, hata kuwasalimia hawasalimii. Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum, kumbukeni ya kwamba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa hidaya, kukupata kwa nguvu zako, hiyo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Kuwa na roho ya huruma kwa mwenzako, umuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye apate kuongoka. Na wengine kutokwa na maneno mabaya kwa wale ambao kwamba wananyoa ndevu, wanawafananisha watu kama hawa na wanawake, na vile vile wale ambao kwamba wanavaa isbal katika nguo. Hii si katika lugha ya hikma na busara kabisa katika da'wa, wala kuwaita watu katika sunna ya Mwenyezi Mungu, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wewe waingia katika mlango wa kwamba unamchukia Muislamu mwenzako na wampendelea Muislamu mwenzako shari, na hili linampunguzia Muislamu katika imani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kwamba thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman, mambo matatu yule ambaye kwamba atakuwa yuko ndani yake, basi huyu ndiye atakuwa amepata utamu wa iman. Ya kwanza ni awe an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaopendeza zaidi kwake yeye kuliko mtu mwingine yote. Na katika jambo la tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema an yuhibba lilmar'i An yuhibba almar'a ma an yuhibba almar'i li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Muislamu ampendelee Muislamu mwenzake lile analolipendelea nafsi yake. Alafu an yakraha an yauda fil kufr, awe atachukia ule Muislamu kurudi katika ukafiri, baada an anqadhahu Allahu minha kama yakrahu an yuqdhafa fil nar. Awe atachukia Muislamu kurudi katika ukafiri au katika maasiya kama vile ambavyo yeye anachukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuingiza katika moto. Kwa hivyo hili si katika sifa la imani kwa Muislamu, awe atakuwa ni mwenye kumkejeli na kumdharau Muislamu mwenzake kwa sababu ya maasiya, na akaona kwamba yeye ndiye ameongoka na akasahau ya kwamba uongofu ule amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kuna wale ambao kwamba wanawagura na kuacha kuwatembelea na kuacha kuwasalimia Waislamu wenzao kwa tuhuma za kwamba hawa ni watu wa bid'a au hawa ni watu wa maulidi au hawa ni watu wa hitima na mfano wa mambo kama hayo. Tufahamu ya kwamba kwa itikadi yoyote utakaokuwa nao bado hawa watabakia ni Waislamu, na lazima uwe mwepesi katika kuonesha mfano mzuri katika kulingania watu katika khairi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, innama bu'ithtum muyassirina la muassirin, kwa hakika mumetumilizwa mkiwa wepesi, mkiwaongoza watu katika njia wepesi na kuwafanyia watu wepesi katika dini, sio kuwafanyia watu uzito katika kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yassiru, fanyeni wepesi, yassiru wala tuassiru, fanyeni wepesi wala msifanye uzito, wabashiru wala tunaffiru, na muwabashirie watu katika kuwavuta katika mambo ya khairi. Kuwa na lugha mzuri, hata kama jambo lenyewe analolifanya si jambo zuri, lakini wewe tumia uslubu mzuri wa kumlingania yeye na kumtoa pale alipo. Wala tunaffiru, wala msitumie lugha ya kuweza kuwakimbiza watu. Ndugu zangu, hii ndiyo ilikuwa risala yangu ya leo, ya kwamba tukumbukeni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupa nuru na hidayah, usiwe ni mwenye kumdharau Muislamu mwenzako au kumdharau mwenzako na kumwangalia kwa jicho ya kwamba huyu hafai, huyu hayuko katika haki, huyu hayuko katika sawa, na ukawa wewe wapenda abakie kule kule. Bal mlinganie kwa njia ya khairi na umwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye vile vile aje katika barabara kama ile, kwa sababu sote malengo yetu ni kufikia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pepo hii bila ya kushikana mikono basi ni wachache watakaoipata. Udhakirukum bisalati wassalami ala nabii sallallahu alayhi wasallam kama qala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابع بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.